Kwa sababu mashambulizi kwa upande wa Simba katika lango la Tanzania Prison yamehesabika zaidi ya mara 7. Uoga ama wachezaji walichelewa kuingia mchezoni?
Neno uoga liondoe. Ninachoweza kusema kwanza, tulikuwa na bahati kwenda half time tumefunga goli 3. Huenda tungeweza kuconcede magoli zaidi ya hayo. Huo ndio uhalisia. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tumeshindwa kucope intensity ya Simba. Level fitness ya timu ambayo tumekutana nayo, quality ya timu ambayo tumekutana nayo. Sisi tulikuwa wa pili katika kila matukio. Sio, umeelewa? Maana yake ni kwamba tulikuwa tukishindwa kuwahi mpira wa kwanza ambao Simba wana control, then tulikuwa
Tunachokitaka, unajua kuna instruction, alafu na mwili wenyewe unamruhusu na akili yenyewe inamtuma, so tukawa tumechelewa kwenye kila matukio.
Tunaweza kusema kwamba kocha ulishindwa kuandaa wachezaji wako kuelekea mchezo huu dhidi ya kwa kauli uliyozungumza.
Sijui kama unaelewa ninachokiongea.
Labda urudie kama ninaweza.
Naomba nirudie tena. Instruction ni jambo moja, utimamu wa mwili ni jambo lingine, utimamu wa mtu yule unayempa maelekezo ni jambo lingine.
Sasa mimi nimekuandaa, then kwenda kufanya reaction ni kitu kingine. Sijui unanielewa vizuri. Lakini huyo mchezaji pia ana level ya utimamu wa mwili wa ku catch up na timu ambayo inacheza michuano ya kimataifa pamoja na inayoongoza ligi. Lazima tutofautishe hapo. Sio kila kitu sisi tutafanana na timu. Yani kuna level na level.
Kuzungumza hivyo sasa, kitu gani ulizungumza na wachezaji wako kipindi cha half time na mkaingia kipindi cha pili mkacheza vizuri bila kuconcede goal?
Jambo la kwanza ilikuwa ni kufanya mabadiliko, kwa sababu tulikuwa tunafikiri kwamba kuna sehemu utendaji kazi baadhi ya watu wetu ulikuwa haukizi kile tulichokuwa tunakihitaji. Kwa hiyo tulifanya mabadiliko kwenye utendaji kazi wa wachezaji wetu, tukaingiza substitute, lakini ikaambatana pia na instruction ya kile kipindi cha kwanza. Then rotation
Simba ikawa imepungua na ikatusaidia sisi kuregain. Kwa hiyo
kilichokuwa kimebaki ni tumepata mpira tunafanyia nini? Kwa hiyo hata mahali ambapo tulitegemea kucheza counter attack, baadhi ya wachezaji wetu wakashindwa kutimiza vile. Unamwona mtu anadribble mahali ambapo angeweza kucheza mpira mbele moja kwa moja.
Coach, umezungumzia intensity kwamba kulikuwa na utofauti mkubwa kati ya Tanzania Prison pamoja na Simba Sports Club, lakini kiwango bora katika dakika 30 za mwanzo kutoka kwa golikipa wako Sebusebu. Pengine mmoja kati ya watu waliosababisha kupunguza makali yake ni side block yako ya mabeki ambayo ilikuwa inalindwa na Sebusebu.
Ndio. Maelezo ulivyouliza hivyo. Hilo ndio.
Hii ligi ni ngumu. Ni ngumu sio kwa timu moja, labda kwa namna ambavyo standing jinsi ilivyo. Ligi ni ngumu kwa takriban timu 7 mpaka 8, hakuna timu ambayo iko salama kuanzia nafasi ya 6, ya 7, hakuna timu ambayo iko salama. Tuna point 17, si ndio? Lakini unaweza kuona mtu ambaye yuko nafasi ya 6, 7 ana point 21. Si ndio? Point 21 ni tofauti ya point 4 kutoka nafasi ya 7. Kwa nadhani ugumu huo upo, so sisi tunatakiwa tuwe strong na kwanza kitu ambacho